Draw ya makundi ya CAF Champions League, draw ambayo ilikuwa imefanyika nchini Saudi Arabia siku ya jana majira ya saa 10 za jioni, yani alasiri. Draw ambayo ilikuwa imepangwa haswa tukiangaza timu za Tanzania ambazo Simba na Yanga ambazo zimepata nafasi ya kwenda kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Tukianza na klabu ya Simba Sports Club ambayo imepatikana kwenye kundi gumu kwelikweli, ukitizama wababe ambao wamekutana nao, tukianza na Wydad Casablanca. Wydad ambaye alimtoa Simba kupitia mikwaju ya penalty, ambaye alielekea mpaka kwenye hatua ya nusu fainali msimu uliopita, anakutana na ASEC Mimosas, ndugu zake Aziz Ki na Pacome, timu ambayo imekuwa na consistency kwelikweli tangu pale ambapo ilipoanza kucheza michuano hiyo ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Twende kwa timu nyingine ambayo ni Jwaneng Galaxy, timu ambayo iliwahi kumng'oa Simba kipindi ambacho Simba alikuwa ameshinda mabao mawili ugenini, lakini alipokuja pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, Jwaneng Galaxy walimuondoa Simba na kutoa rekodi yake ya kufuzu kwenye makundi ya CAF Champions League kwa mara ya mbili mfululizo. Twende kwa wananchi Young Africans ambao mpaka sasa makundi yako hivi, wamepangiwa na Al Ahly, bingwa huyu mtetezi wa CAF Champions League, bingwa ambaye amekuwa hana mbambamba, ukienda kwake lazima kufunge, na akija kwako basi kama utaambulia sare basi ni lazima kufunge. Twende kwa CR Belouizdad, timu kutokea kule Algeria, timu fulani hivi amazing ambayo imekuwa ikiongoza siku hadi siku kwenye ligi ya Algeria, lakini still imekuwa haifanyi vyema kwenye mashindano ya CAF Champions League. Tuone ni kitu gani ambacho Yanga atakifanya ili aweze kufika kwenye hatua ya robo finali. Timu ya mwisho ni kutokea Ghana, Medeama SC, timu ambayo imefanya vyema kutokea Ghana na kufanikiwa kufika kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Tutizame ni kiasi gani ambacho Yanga na Simba watafanya ili waweze kufika kwenye hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Simba ambaye amezoea kufika robo finali, si story kwake kufika robo finali, lakini kwa Yanga ambaye hajawahi kufika robo finali ya CAF Champions League, tuone ni kitu gani ambacho atakifanya kumfunga Al Ahly ama kumfunga Medeama ama kumfunga Mwalgeria ambaye amekuwa ni wa moto kweli kweli. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.